Tell her again. Tell her again. She be killing it.
Yes, so leo tuko katika ile segment ya My Closet na leo tutaangazia master wetu aliyopendeza as always, Halima Kopwe ndani ya list yetu kutokana na hii video ambayo ameshare na sisi ikimuonesha muonekano wake mzuri sana ambao ametokelezea nao this week. Mimi nampenda sana huyu msichana kwa sababu she's charming, muda wote utamuona ana smile na hii inamuongezea nuru ya uso. Wewe unayependa kununa nuna wewe ujue tu unafanya uso wako kukosa nuru, lakini pia unazeeka bila wewe mwenye kufahamu. So Halima Kopwe this week ameingia kwenye list yetu kutokana na hilo vazi ambalo amelichagua. Najua, I don't know kama ni yeye ndo amedesign ama designer wake ndo amdesignia. Kuna tofauti kati ya kudesign na kuvaa vaa tu. Kuna watu wanavaa designing na kuna watu wanajifunika ili mradi hawako tupu na kutembea barabarani. So Halima Kopwe, kongole kwa kuingia kwenye list yetu, and this week was yo.
My sweet baby.
Lakini sio tu mavazi, kuna makeup fulani hivi, I don't know, maybe sura jamani zinachangia. Yani makeup imekaa on a point. Ukija kwenye nywele sasa ndio hatari. Halafu kuna hereni pale katikati ambazo zimemfanya aonekane kama alimasi. Amependeza sana this week guys, na tumpe maua yake. Ikibidi tembelea Instagram yake, nenda ukamfollow, ukamlike picha zake, kwa sababu anatumia effort kuweza kupendeza hivi na kuja kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwa ajili yenu ninyi marafiki, ndugu, jamaa, wafuasi, muende mukamsupport. Lakini pia hii wiki ni kama tu Halima alikuwa ametuamlia, kwa sababu alivaa nguo tofauti tofauti ambazo zilimtoa bomba sana. Moja kati ya nguo ni hii, nguo yake nyeupe, lakini pia ukiacha hiyo kuna nguo yake nyingine ambayo ni black, lakini pia zote zilimtoa vizuri sana. Hizi outfit zilimpendeza, zilimpendeza mpaka zilimpendeza tena, na ukizingatia ni Gen Z, bana watoto 2000 hawa, basi inakuwa unyama zaidi. Lakini pia Miss Tanzania 2020 Rose Mafere. Jamani, let me read this name again. Rosie Manfere naye pia ameweza kuingia kwenye list yetu. And of course huyu jamaa anaitwa Sun Digital apewe maua yake kwa sababu anajua sana kuzitengeneza hizi video, na credit tunampatia yeye kwa sababu hizi video pia tumezitoa kwake. So Rosie yeye aliweza kuvaa nguo ya namna hii this week, and of course ilimtoa bomba sana, as you can see you all. Nadhani mnaweza mkaona jinsi ambavyo designer wake amemfanyia maajabu, lakini pia fashion, I mean, mtu ambaye amemshonea, kwa sababu kuna mshonaji afu kuna mdesignije, so unaweza ukaona jinsi ambavyo amempatia. Wacha tujaribu kupita katika page yake Instagram tuone, je, alibahatisha ama she always kill it. So ukiangalia hapo utakutana na picha nyingi sana kutoka kwa Rosie, na picha zote ametokelezea bomba kinoma noma. Huyu ni Miss Tanzania mwaka 2020. So kupendeza sio shida zake, alafu ni kitu cha kawaida sana kwake. Mara zote amekuwa akitokelezea bomba kama hivyo. Hilo ni vazi lingine ambalo linamuonesha akiwa katika muonekano fulani hivi wa kupendeza kweli kweli. Sijui ilikuwa ni sherehe gani, lakini alitokelezea poa kinoma noma. Aliyeishona hiyo anaitwa Raquel Stylish. Kwa wale wapenda nguo za namna hiyo ama una sherehe, nadhani huyu Raquel huyu anawafaa sana, kwa sababu tushaona kazi zake nyingi kutoka kwa mastaa mbalimbali, na nadhani basi anaweza akakutolea kitu poa sana ukitaka kutengeneza nguo ya kuendea sehemu maalum. Yeah, kwa sababu kuna nguo sio tu unavaa ili mradi umevaa, no, unatakiwa uvae and then uwe na event maalum, au sio bana? So huyo ni Rose Manfere na ameingia kwenye list yetu leo. Kwa sababu ilikuwa ni birthday yake this week, Miss Tanzania mwaka 2010, mwaka 2006 Wema Sepetu, sidhani kama ilikuwa kuna uwezekano wa yeye kukosa kwenye hii list, kwa sababu kama ni kupendeza basi alipendeza kweli, na outfit zake zote mbili zilimtoa bomba kinoma noma. Nadhani pia mmeshaona previous video hapo nimeongelea jinsi ambavyo wageni waalikwa pamoja na Wema mwenyewe na mastaa wengine walipendeza kwenye hii birthday yake. Lakini kwa sababu hii pia ni list ya mastaa Waliopendeza, basi huyu ni misi watatu tunamzungumzia hapa. I don't know why leo imekuwa ni misi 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 misi. Halima Kopwe misi, Rosey Manfere misi, alafu kuna Wema Isaac Sepetu ni misi. So wote ni mamisi na wote walitokelezea bomba kinoma noma. So outfit ya Wema ndio ilikuwa hivyo, lakini Wema kupendeza sio shida zake na ni jambo la kawaida sana kwenye maisha yake, kwa sababu ukiachilia mbali tu yeye kuwa katika kiwanda cha urembo kwa miaka mingi, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kupendeza, yani kuvaa, kupendeza, kupiga picha ndio hobi yake. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima apendeze sana kwenye birthday yake. Lakini pia tunaye Priscy wa Jux ambapo yeye ameshare na sisi video yake akiwa hana makeup, na hii ilikuwa ni katika harakati za kutengeneza nywele pamoja na kupaka makeup, na hiyo ndio sura yake na anavyokuwa bila makeup. And then kuna after kweli hapa? Kumradhi guys, hakuna after, lakini swala la kupendeza huyu Priscy waga sio shida zake kabisa. Mpaka napata kigugumizi jamani. Yaani nilikuwa nasubiria after kwa nguvu zote na unfortunately hiyo after haikuja. Lakini kuna picha mpya ambazo ametupostia 3 days ago, na picha hizo zinamuonesha akiwa katika mode yake ya ule bad. She's bad, au sio bana? So amependeza sana na inawezekana makeup ambayo alienda kupaka ndo hiyo, mi I don't know, mi sijui guys, lakini Priscy naye ni moja kati ya watu ambao waga wanapendeza sana, and of course alipaka makeup na nini kwa ajili ya kwenda kumsupport baby wake kwenye show, and of course alipandishwa jukwaani na Jux ambaye ndio mpenzi wake wa sasa hivi, na kama mnavyoona hapo Mange Kimambi naye pia hakuacha kutia neno kusema kwamba ashaanza kufanyishwa kazi, mwisho atakuwa video vixen katika nyimbo zote za Jux. Jamani, kwani mtu kumsupport mpenzi wake ni vibaya? Anyway, so Priscy naye ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kupendeza mavazi, style na vitu kaa hizo. So utamkuta leo yuko katika hizi designing za South Africa, kesho yuko na design za Nigeria, bana, na kwa sababu pia kwao yeye ni superstar, so inakuwa ni vitu vya kawaida yeye kuweza kubadilisha mionekano na kuvalishwa vile ambavyo pengine ni business. So wale wafanya business wenzie wanampatia kitu cha kuvaa. So yeah, kwa hiyo kupendeza sio shida zake kabisa Priscy wa Jux, Mrs. Jux yule bana. All the way from Nigeria once again, kutoka kwa Priscy tunakutana na Regina Daniel, na huyu ni mwigizaji mkubwa kule nchini Nigeria, lakini pia ni mke wa mwanasiasa, na muonekano wake this week ametupia suti fulani hivi. Kama unavyojua tena mume wake wa mwanasiasa, basi ni lazima na wewe ubehave kama mke wa mheshimiwa, mke wa mtu ambaye ana heshima kwenye jamii. So huu ni muonekano wa Regina Daniel katika wiki hii, and of course amependeza sana, na picha hizi zimepostiwa one day ago kama mnavyoweza kuona. Ni mama wa watoto wawili kwa sasa hivi, kwa ambao hamumfahamu. Mume wake ni mtu mzima kidogo, mtu mzima sana of course, wamezidiana umri mbali, pengine hata ni miaka 40 wamepishana, lakini wanakuambia jamani, love is blind and age is just a number. Kwa hiyo yeah, ameingia kwenye list yetu. Kongole sana Regina Daniels na wote ambao wameingia kwenye list yetu. Jamani, endeleeni kupendeza, endeleeni kuvaa vizuri, endeleeni kutuonesha fashion mpya kila siku, na sisi tutaendelea kuwapeni pongezi zenu. Mimi sina la ziada guys, bye bye.